Habari za muda huu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Imani Hai TV. Ni muda mwingine na wasaa mwingine tunapata fursa ya kuendelea kupata habari, taarifa na vipindi mbalimbali kupitia hapa Imani Hai Online TV. Kwa muda huu mchache napenda kwa majonzi na masikitiko makubwa kuwashirikisha taarifa ya kifo cha padri wa shirika la Wastigmatini. Mapadri hawa wanafanya kazi hapa kwetu Tanzania na kwa namna pekee jimbo kuu la Dar es Salaam na la Morogoro na mahali pengine. Wana masikitiko makubwa kwa kumpoteza padri mwenzao ambaye alifariki kwa kupigwa risasi juzi jioni. Padri huyo anafahamika kwa jina la Paul Tatu ambaye alikuwa anafanya utume wake huko Afrika Kusini. Ni taarifa ambayo imestua watu wengi sana na ni taarifa ambayo imezua mijadala na maneno na sintofahamu, na wakati mwingine imeleta simanzi kubwa sana kwa Wakristo, kwa watu wenye mapenzi mema na kwa wote wale ambao wanaguswa na tukio hili. Awali ya yote niungane na familia nzima ya Watanzania pamoja na Wakatoliki wenzangu kuwapa pole wanajumuiya ya Stigmatic kwa kumpoteza mpendwa wao, lakini pia tumuombee ili huyu ndugu yetu Padre Paul Tatu apumzike kwa amani. Naungana pia na Baraza la Maaskofu Afrika Kusini, kwa ufupi SACBC, ambaye iko chini ya rais wao wa sasa anafahamika kama Simtembele Sipuka, ambaye kwa pamoja na maaskofu wa majimbo mbalimbali wameweza kutoa kauli yao kwa sauti moja. Wamekilaani kitendo hicho na wametoa tamko kwamba tendo hilo ni baya na ni la kinyama na linadhoofisha ushirikiano wa kimataifa, kwa sababu vitendo kama hivi vimekuwa vikitokea. Kitokea kifo cha Padre William Banda muda sio mrefu kabisa, ni hujapita hata miezi mingi, na sasa tunashuhudia kifo cha mpendwa wetu Paul Tatu ambacho kimetokea siku ya juzi. Kwa hiyo baraza la maaskofu kwa pamoja wamelaani vitendo hivyo na wameagiza mamlaka zinazohusika na masuala ya kulinda raia, masuala ya kuwalinda watu ambao wanajitolea maisha yao kwa ajili ya jamii, kwa ajili ya kuwatumikia watu, wanalindwa, wanatunzwa na wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni tulivu, mazingira ambayo yanawezekanika, na kila raia anapaswa kulindwa uhai wake, kwa sababu uhai ni zawadi ambayo tumepewa kwa Mungu na hakuna mtu yeyote mwenye mamlaka na hati miliki ya kutoa uhai wa mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimame kidete, tujue bado kuna maadui wa kanisa. Tusifikiri zile zama za wafia dini zimekwisha. Tusijiamini kupita kiasi, tujiandae muda wote, tusali kwa bidii, tutubu dhambi zetu, kwa maana hatujui siku wala saa. Hayo ambayo tunasikia kwa kina hayati Padre Paul Tatu na Padre William Banda yanaweza kutufika na sisi. Tusimame imara katika imani. Roho za waamini wapendwa mapadri wetu Paul Tatu na William Banda, pumzike kwa amani.